Jumapili hii kupitia Insta Story, Nay wa Mitego ameweka ujumbe huu kwenye Insta Story akisema, nilikuwa na show jana Njombe na Makambako ilikuwa ni leo, but show hazijafanyika cause BASATA waliwapigia simu watu wa vibali na kuwaambia wasinipe kibali cha kufanya show. Nimeomba BASATA watoe barua rasmi kama mimi siruhusiwi kufanya show nchi hii, sio kienyeji hivi kama walivyofanya. Kutiana hasara, show zimeandaliwa mwezi mzima, gharama kibao, halafu wanakuja kupiga simu kirahisi tu na hamna kutoa kibali. Lakini vile vile kwenye feed ya kawaida ameshare hii hapa video ambayo nitakuwekea. Amesema, nimeomba BASATA watoe barua rasmi ya mimi kutoruhusiwa kufanya show nchi hii, kama ndo ipo hivyo na si kihuni kama wanavyofanya kupiga tu simu kuwa nisipewe kibali kufanya show. So msikie hapa Nay akizungumzia swala hili.
What's up, what's up my people? E bwana, hii ni taarifa tu kwa ajili ya apologize kwa mashabiki wangu wa Njombe na Makambako ambako nilikuwa natakiwa kufanya performance siku ya jana tarehe 2 na leo tarehe 3 nilikuwa natakiwa perform Makambako. Licha ya kufika eneo la tukio, bahati mbaya kuna changamoto zimetokea, so imeshindikana kufanya performance. Najua watu wamekuwa disappointed, but kuna changamoto zimetokea. Kama nilivyosema, moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetokea, watu wanaohusika na vibali kwa ajili ya kufanya performance kwa ajili ya show walidai kwamba BASATA waliwaambia wasitoe kibali chochote kinachohusiana na mimi kufanya performance. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya hizi show zifanyike, but nalifanyia kazi hizo, ni changamoto tu. Watu wangu wa Makambako na Njombe tutaonana very soon, hili swala tukishaliweka sawa.
Sasa hatua hiyo imekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya kusema vile vile kwamba kwa sasa anapitia wakati mgumu sana kwenye sanaa yake, lakini vile vile ameitwa tena na BASATA kwa mara nyingine, japokuwa tayari wimbo wake Amkeni ambao unaikosoa sana serikali umekwisha pigwa marufuku kuchezwa. Kwa hiyo kwa sasa ndo hivyo, baadhi ya show zake zinakuwa cancelled, na ye kwa sasa anachotaka ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa limpe black and white kwamba haruhusiwi kwa sasa kutumbuiza nchini Tanzania, na adhabu hiyo huwa ni mbaya sana. Unakumbuka Gigy Money amewahi kupewa ile adhabu, ilimharibia vitu vingi sana, na kwa msanii ambaye anategemea show akipewa adhabu hiyo, kiukweli mambo huwa yanakuwa magumu sana. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.